Ne Wangamati nalakalukha enywe nemwiyama. Take this from me. Hata kama wametoa mambo ya kulipia watoto, tutafanya public participation. Tutapetition bunge, tufanye public participation, watu wa Bungoma watuambie what their priorities are. Kama priority yetu ni elimu, na najua priority nini? Ni elimu. Ne wenya omutambo kurura musibala sino, eBungoma ino, first line of investment ni masomo. Kwa nini? Watoto wetu. Khulakhola participation, mukhweresie ruhusa, khula petitiona, scholarship tutarudisha. Mulia mango Wangamati akalusie? Khendolekho, khendolekho emikhono kienywe Wangamati akalusie. Tutarudisha. Esie, yani nemwenya omutambo kurura ino, musunjilanga sa butieri. Musakhulu Ngome atakha khwila esukulu, mala yakhwibula abandu abakali sana, 122. Ewe noli omundu mutambi, Nyasaye akhuwechanga sina? Olwibulo. Nocha sa mikachi, olanga khwabele mikachi khurio ninyolile sindu. Somanyire amakhuwa kano? Nono esindu sia khukhonya. Ngome alitupeleka wapi? Shule. Nono Wangamati upile pole, umukhesisie mwesi, usungile ari, nemwiyamile muri alakalukhanga, Wangamati alakhola ariena? Alakalukha. Wangamati akalukhe. Basi omundu mukoro yache kabisa nenyile khumuchiba. Mheshimiwa Violet, andi umberese sina nabanyeka, senyekanga ta, lakini mundu yanyekile sendi Mukristo ta, nende sesi nyala khunya. Basi, khoche. Ouno omwiwana wanje Ebusonge, Eric, omwiwana wanje Ebusang'alo. Asante.
Sesu mwichukhulu Musang'alo. Asante. Sasa, Agri ulizungumza kitu fulani watu wakaona mbaya, but nani ya Eric hii. You know, when somebody gives you something, anakupa na good faith. Anakupa na good faith. Why? Agri alilalamika, watu hawajaelewa. Si ndio tulikuwa siku hiyo na mjomba kwa harambee, siku ya mambo ya nyumba, when you had begun already. Na you have a good home, na sisi tunajua. Kitu kibaya ambacho kilileta, tukaleta utata, is the kind ya roho yenye inapatiana. Maneno ya company cement haikuwa mazuri, na sisi tukasema hakuna, huwezi fanya hivyo kwa sababu sisi Eric hakosi mahali pa kuishi. Hapo ndio tuliona mbaya. But mtu kukupatia kitu na roho safi, we have no problem. Lakini accompany it. Hata bibi akupikia kuku safi, unapenda, una njaa, na anasukuma na kuosha na mkutoma atukula. Hata inafanya. Nataka sasa tuchukue nafasi hii kukaribisha our party leader wa DAP party and our presidential candidate 2027, Eugene Ludovic Wamalwa. Karibu, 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 karibu. Asante.
Omusale wase Eric Wambasi ne family yo, bamasika bosi nabakhesye ndi mulembe. Kwanza nimekuja hapa kusema pole kwa rafiki wangu Eric na mke wake Mercy na familia yake. Tayari timu yetu ya DAP Kenya walikuwa hapa na familia, lakini nikasema Mercy, I mean Wendy was a special member of our family. Na tukija hapa kusema pole kwa familia ya Wambasi, pia tunasema kwa familia ya DAP Kenya pole. Sababu ile timu mmeona hapa, timu ya Wendy, tumekuwa na uchaguzi wa mashinani juzi, tuko tuna revamp our party, na tulikuwa na very successful grassroots elections. Na Wendy was one of the young leaders ambao waliongoza chama chetu hapa, na akachaguliwa toka kwa ward, polling station kwa ward hadi kwa sub county. Vile nimesikia ya kwamba ametuacha, nikasema on behalf of our entire leadership of our party, tuje hapa in recognition of her contribution, tusimame naye na familia yake. Tumeambiwa wako na watoto wachanga, na nafikiri kuna ile fund ambayo itaanzishwa Ya Wendy Khakasa Education Fund ya watoto wake. Tumesema kama chama cha DAP kupitia kwa rafiki wetu Eric Wambasi, nasi pia tutaweka mkono wetu hapo wa shilingi 100,000. Mchango mkubwa wa Wendy kwa chama chetu ilikuwa ni kumconvince kigogo wa ODM Wambasi Sikhongochi, yani nabele linga ekwena ya mulusiba, yani lusiba lwa ODM. Omwana Wendy ino niye wakila khwakhula ekwena ya mulusiba lwa ODM. Eric Wambasi yarura mu ODM yecha mu DAP. Abafuchira kweli? I could not believe Eric Wambasi can actually join us. Mimi nikiwa New Ford Kenya tulipambana hapa kabisa na ODM. Tulikuwa tunapambana na huyu Wambasi kabisa. Watu wa chungwa walikuwa ni watu wachungu sana kwa siasa. Tulikuwa tunapambana. Eric, I never knew one day we would be in the same party, on the same side, going in the same direction. And we thank your beautiful daughter Wendy for providing this leadership. Na vile vile Wendy akituacha, nataka nimwambie ya kwamba yeye na wenzake viongozi wa DAP Kenya, ile heshima tayari walikuwa wamenitunukia kuwa the flag bearer in the next presidential race. Wendy was one of those who was expecting that come 10th of August 2027, jina la Wamalwa litakuwa kwenye debe la urais. Leo nataka niseme mbele ya wazazi wake na mbele ya watu wa Webuye East, watu wa Bungoma, Wendy, I will not let you down. We will go all the way. Tunajua kuna mtu anaitwa Zakayo, na tunashukuru sana yale maombi yamekuwa hapa siku ya leo. Aliomuka sasa lano bamulanga bali Wangila Matunda. Huyo mtu aliomba maombi ikaenda direct mbinguni, sababu sisi tumesema vile maombi ya kanisa yetu tumesikia siku ya leo, Mungu amekubali ya kwamba Zakayo ashuke asishuke. Kuna wale wanasema Zakayo apande hadi 2032. Mimi nauliza watu wa Bungoma County, hii miaka 2, huu ni mwaka wa tatu wa Zakayo, mumeumia hivi, muko tayari muumie miaka ingine 8 ya Zakayo? Vile Werunga amesema na mkubwa ya walimu wako hapa, pay slip za watu zimefinywa zikafinyika, na leo tuko tunasema when we say Ruto must go, ni sababu for Kenya to change na Wakenya wapumue tena and for.